Siko sawa, nina mafua, lakini hebu tuendeni tukalijadili hili jambo. Ni mimi kijana wako bana Ibrahim Siafu, kijana ambaye tunakwenda kusahihisha upumbavu, na nikisema kusahihisha upumbavu sikusahihishi akhera na kusahihisha hapa duniani, kwa sababu ahera Allah subhana ndo mamlaka yake, sio mamlaka yangu. Ukifanya ujinga duniani tunausahihisha, haijalishi ujinga huo utakuwa na kiwango gani cha lami, tunausahihisha. Na ujinga huwa tunausahihisha mtu yoyote. Yani mimi sichagui mtu wa kumsahihisha. Yani hata ikiwa mtu yoyote, ikiwa mzazi wangu aliyenizaa akifanya jambo la ajabu namfuata namwambia nani wewe nisikwambie. Wewe una nini usiambiwe? Ukikosea jambo usiambiwe wewe nani? Naongea na Kassim Mafuta hapa, naongea na wewe, siongee na mikia yako, siongee na wanafunzi wako hapa, siongee na Humeidi, sijui ndo wanamuita Dilele, sijui ndo nani, siongee naye. Kassim Mafuta, hili jambo ulilofanya ni la kijinga alafu la kitoto. Hili jambo ni la kipumbavu sana, haliingia hata kwenye akili. Ni sawa wanafunzi wako ndo hawajui teknolojia, lakini kuna watu wanajua teknolojia. Kassim Mafuta, sawa? Mimi huna cha kuniambia chochote kwenye teknolojia. Mimi nimeanza kujifunza teknolojia 2014. Hapo ndo nimeanza kabisa kukaa darasani nikaanza kujifunza baadhi ya vitu. Na nikitaja jina la Ibrahim Siafu, wapo wanafunzi wako wananijua vizuri hapa Zanzibar, wananijua vizuri kama mimi nina ukorofi gani katika kuchezea simu. Kassim Mafuta, wanafunzi wako uliwasomesha kwamba picha ni haramu. Na hata mimi wakati ule, wakati nataka kujifunza photographer nikaacha kujifunza photograph. Mimi nimeacha kujifunza mambo ya picha yale, mimi nimeacha kujifunza Kassim Mafuta kwa sababu tu ya darasa zako ambazo ziliniasiri, na mpaka sasa hivi pia hata sitaki tena kujifunza. Lakini mimi ningekuwa ni mtu hatari sana kwenye mambo ya photographer, mambo ya picha, kudesign, mimi ningekuwa hatari sana. Lakini hata hivyo pia sio mshamba kwamba uilete picha ya kawaida uifanye passport size nisijue. Mimi sio mshamba Kassim Mafuta. Mimi nimebobea sana katika masuala ya hacking system, katika mambo ya penetration, mambo ya GPS location, mambo ya mitandao. Yani mimi ndo nimebobea humo katika hivyo ndo vitu ambavyo mimi kidogo nacheza cheza nazo. Hizo ndo vitu ambavyo nacheza navyo. Haya mambo ya picha mimi hata sijacheza nayo. Kikubwa Kassim Mafuta, acha kuwafanya wanafunzi wako au kuwatuma wanafunzi wako wakusafishe au wasafishe jambo hili. Acha, kadri wanavyoenda kusafisha ndo kadri wanavyoenda kukubomoa. Nimemsikiliza vizuri sasa hivi mwalimu wangu Mohamed Bachu hapo kakusaidia, yani kachambua vizuri. Haya, pengine wewe utakuwa ndo mtu mkubwa sana, umeruhusiwa kupiga picha na majoho na vilemba. Haya, passport size gani mtu anakuwa anakaa upande upande? Passport size gani ile mtu anakaa upande upande? Unaangalia kabisa kamera, na kamera Kassim Mafuta uliotumia uliweka chini. Tumeelewana vizuri? Ulipiga picha ya kwanza ucheki, ukaja ukapiga picha ya pili unacheki. Mnakuja kutudesignia hapa, mnatutumia kwamba mnatumia eti kwamba eti watu walikuchukua wakakuchekesha. Maskini wa mfumo hata hujui. We Dilele, na kutajia sasa mfumo kama ndio mfumo unaotumika kufanya hivyo ni AI, artificial intelligence. Artificial intelligence ni teknolojia mpya iliyokuja hivi sasa hivi, application ambayo artificial intelligence anaweza kabisa akatengenezwa mtu anakumbatiana na mtu. Hapo wewe hujakumbatiana na mtu, hapo wewe umekaa Kassim Mafuta ukafanya umechekeshwa. Okay, sawa, umechekeshwa. Passport size gani inapigwa picha kwa style hiyo? Hiyo ni passport gani? Usidanganye watu. Passport size ya blue eti mtu kaitoa akaipeleka kwenye ukuta. Msidanganye watu bwana. Hata hiyo picha ambayo ndio inaruka sana, hiyo hiyo pia tunaweza tukaipeleka kwenye passport size. Haya, tutajuaje kama ulijipiga picha afu ukaihamisha kwenye passport size? Baada ya kuona imejulikana, sasa ndo ukaona utafute mtu akupige picha halafu eti igeuzwe passport size. Sio kweli, huo utaalamu unajulikana na hata mtoto wa darasa la 5 sasa hivi hiyo kazi anafanya, na ndo hajafika level yoyote ya elimu anafanya huo upuzi. Umechukua picha ya kawaida and then picha ya kawaida imekwenda kuondoshwa kivuli cha nyuma cha ukuta uliojipiga, halafu nyuma likabandikwa tambara la blue. Nataka kuwadanganya watu, kuwafanya watu wapofu hapa. Halafu na wanafunzi wako kwa vile ndio umewasomesha vitabu vitupu, hujawasomesha teknolojia, ndio wanakuamini. Huo ni ujinga, sawa? Na tatizo la kwamba watu mpaka leo wanakuandama. Unajua tatizo gani mpaka leo watu wanakuandama? Kwa sababu wewe una msimamo wa picha haramu. Ikiwa una msimamo wa picha haramu, kwa nini upige picha? Ndio tatizo. Mbona Mohamed Bachu picha zake zipo na yeye yupo, wala hana shida yoyote? Kwani ulimwona mtu Mohamed Bachu kumsakama anapiga picha? Hasakamwi, kwa sababu anajulikana msimamo wake juu ya picha. Msimamo wako juu ya picha haifai, na ukawafanya watu wote wasitake picha, lakini badala yake wewe tena ukaja ukatamani uonekane. Mimi najua kwamba wewe unatamani ujulikane Kassim Mafuta, unatamani watu dunia nzima wakujue, sio wanafunzi wa Pongwe, tuna wanafunzi wa pale wa Faruk. Wewe unataka watu wakujue dunia nzima, mimi najua hilo. Na binafsi yangu mimi nilikuwa najua kwamba wewe makoseo unayo mengi mengi sana unayo. Kwani mimi umesahau ya kwamba mimi ndo nimetuma radi yako uliokuwa ukigombana na yule jamaa mmoja sio anaitwa Abu nani, nimemsahau yule kijana, mimi mlikuwa Gombana katika masuala ya taasisi, alafu the end of the day ukaja ukafungua taasisi yako, kwenye taasisi yako mkawa mnadhulumiana huko, mnaibiana huko, mnadhulumiana pesa huko. Si ndio wewe uliochukua uliopigwa mapicha wewe wakati huko na misaada huko? Kuna jamii, kuna taasisi fulani imetaka kukupa msaada ikakupiga mapicha na umekubali, si ndio wewe? Na si ndio ipo radi ambayo jamaa anazungumzia hilo? Na si akakwambia wewe kama uongo kataa, hujapigwa picha. Wewe unapigwa picha tokea zamani, sema picha hii tu ndio imejulikana. Mwenyezi Mungu alikusitiri kwa muda mrefu, sasa Mwenyezi Mungu ametaka kukudhihirisha. Kuna shida gani? Wakataze vijana wako wasiendelee kukusafisha. Kadri wanavyoendelea kukusafisha ndo wanavyoendelea kukuchafua. Tumefahamiana vizuri? We picha unapiga Haji Upepo huyo hapo, clip yake nishaisikia hapo, anakwambia anazo picha zaidi ya 6. Aya, hizo zote passport size. Aya, hiyo unafanyiwa hijama passport size. Hiyo umevaa joho jeusi tena umepiga picha nyingine passport size. Jamaa nazo kasema hapo, jibu. Mbona hujibu? Jibu, mimi nataka ujibu nizione hizo picha, kwa sababu najua ukijibu tu zimerushwa kweli. Na kwa ninavyojua majamaa wanakurusha kweli, kwa sababu ulishawatukana sana kwenye mitandao, uliwatukana sana watu, uliwaita watu majina ya hovyo hovyo. Mimi darasa zako kipindi hicho nilikuwa nazifuatilia, nilikuwa nakusikiliza unatukana tokea kipindi cha Abu Ismaili. Wewe ulikuwa unagombana nao, wewe unagombana na Abu Ismaili tu, mnatukanana tu, mnatukanana mitandaoni. Sijui mlikuwa mnatufundisha nini, si wanafunzi ambao tunajifundisha dini. Sasa ikiwa wewe unajua kuwatukana watu na watu wanajua kukutukana wewe, tumeelewana vizuri kijana, tumefahamiana vizuri. Kassim Mafuta, picha zako zipo hizo, hizo ni picha zako umejipiga mwenyewe. Usiwadanganye watu, usiwafanye watu wajinga. Wajinga ni wanafunzi wako ambao teknolojia hawaijui, lakini sisi ambao tunajua teknolojia tunajua kwamba hiyo picha ni ya kwako, umejipiga mwenyewe, kisha ukaenda ukaigeuza kuwa passport size. Nani asijue hilo kitu? Nakuja kuwafanya watu wapumbavu hapa, mnakaa kwenye mitandao huko mnatukanana tukanana, halafu tena likikufika wewe liwe kubwa. Mbona sasa hivi uongee kitu, mwache wanafunzi wako wanahangaika? Umwache wanafunzi wako kazi kutukana watu tu, kufuta ujinga uliofanya. Wanafunzi wako wafundishwe teknolojia ili wajue ujinga wako unaofanya. Wewe ushafitinisha watu wangapi? Kulikuwa kuna watu wanapendana, wanasikilizana vizuri tu, kupitia wewe misimamo yako ukawafanya watu hao kutengana. Wewe unachagua mashehe, yani wanafunzi wako eti wasikilize mashehe gani? Yani wewe ndio unawachagulia watu wawasikilize watu gani? Eti mtu fulani hafai, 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 na badala yake wewe ndio unafaa. Nani asiyejua kama fitna ya Abu Muawiya ulisababisha wewe pale Faruk? Nani asiyejua Faruk pale kuna jamaa anaitwa Abu Muawiya, walikuwa wako kwa pamoja kabisa, wanasikilizana, walikuwa wanaishi kwa upendo, wanasomeshana dini vizuri. Kisa tu Abu Muawiya umemwambia jambo hajataka kulifanya, umemwambia sio arudi, sio kutoka Yemen alikuwa anasoma, ukamwambia arudi, hajarudi, amekuwa hafai kusikilizwa. We nani wewe ya kwamba watu wewe wanakusikiliza wewe tu kila jambo? Una ukamilifu gani mbele ya Allah wewe ya kwamba kila kitu kiwe sahihi unachokifanya wewe, wanachokifanya watu sio sahihi? Huyo Abu Muawiya alikosea nini? Kwa sababu tu ya kumkataza arudi alipotoka, hajataka kurudi. Hatimaye mkawagawa wanafunzi, wanafunzi wakawa wanakwenda kwa Abu Muawiya wanajificha. Wanafunzi wakitaka kwenda kusoma kwa Abu Muawiya wanajificha, wakitaka kwenda kwenye muhadhara wanajificha. Hivi dini ndio inakuwa hivyo? Haya tena yakaja Muhammad Bachu leo ukamtoa kabisa kwenye usalafi, maana wewe ndio unawaingiza na kuwatoa. We nani? Kuna wanafunzi mpaka leo wanakusikiliza wewe na wanakwenda kwa Abu Muawiya. Wewe unajua hilo? Kuna wanafunzi wanakaa darasa za Abu Muawiya wanazirikodi na wanaziposti na kwako anakuja. Umewazuia wasende. Wewe huone kwamba hiyo ni fitna kubwa uliyosababishia Waislamu? Huone kwamba utakuja kubeba jukumu na dhima kubwa ya yaumul qiyama? Sasa wewe usijue tu kuwaona watu ni watu wenye kufanya dhambi. Hata wewe unafanya dhambi. Mimi najua kama picha unapiga, sema tu juzi tu ndo zimejulikana, lakini mimi najua unapiga picha, najua unafanya kila aina ya matukio ya ajabu unayafanya. Sema tu kwa sababu unajificha na Mungu anakusitiri, na ndo watu wanakusitiri, kwa sababu Mtume sikasema man satara muslima satara Allahu yaumal qiyama. Watu wanakusitiri. Haya, Haji Upepo picha zako anazo, jibu sasa. Mbona ujibu? Unawaachia vijana wajibu. Jibu wewe, tunataka sauti yako. Na wewe Dilele, si ndo Dulele, si ndo nani, Humedi Abdalla Humedi wa Kenya, acha ujinga, muache huyo alio mwenye picha ndo ongee. Wewe haya kuhusu haya, sawa? Wewe subiri uachane watu huko, watukane huko, watu wa Mombasa ndio unachokijua wewe, sababu wewe kuto ukiingia mtandaoni unawatukana watu tu. Kassim Mafuta muacheni mwenyewe hili jambo alijibu mwenyewe.